Vijana wa timu ya KMC wakiwa nyumbani wanaokaribisha Kagera Sugar, wana Nkurukumbi ni Wazaire Mainda kutoka kule Bukoba mkoani Kagera. Wao wanatoka wilaya Misenyi mkoani Kagera. Wachezaji wa KMC wakisalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo ambao hama hakika kila mmoja amekuja kutimiza majukumu yake, timu kutafuta ushindi, waamuzi kutafsiri sheria. Kikosi cha KMC mbele kule takuwepo Awesu Ali Awesu na Charles Martin Ilanfya katikati pale, Abdalla Masudi Kabaya atakawepo. Kikosi cha upande wa Kagera Sugar kionekana kina mabadiliko makubwa. Hassan Mwaterema mbele kule na Mbaraka Yusuf Abeid wakianza mbele kule. Maelezo mawili matatu kutoka kwa referee Thabit Maniamba ambaye ndio mwamuzi wa mchezo huu, au kuiapa magolikipa wote Faruk Shikhalo pamoja na Ramadhani Chalamanda. Muda umetaradad namna hii, 10 kamili juu ya alama, filimbi ya mwamuzi kutoka mkoani Ruvuma Thabit Maniamba ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika 90 za mchezo kati ya KMC dhidi ya Kagera. Wameanza kwa haraka sana, anaingiza Charles Ilanfya chini chini kule anakwenda nje. Dickson Muhilu, Kapama, Dala Mfuko. Oh. Haya, nafasi ile kwa Charles Ilanfya, cheza golikipa Ramadhani Chalamanda. Kapama na kuingia na Eric Mwijage ameweka kwenye njia. Muhilu, tackling maridadi. Asubiri kupiga tu. Timothy anaingiza ndani kule. Hey. Kona nyingine. Maana ilipigwa ile ikagongwa kichwa, akaitoa Kibabage kwenye mstari. Tumbukeza ndani kule. Katu ikienda nje. Kona nyingine tena ya tatu. Geza ndefu ndani kule, acheza Faruku na gonga na mabatiza anatoka kwenye mstari nini? Imeitwa kati, ni goli lile. Wanatangulia Kagera Sugar. Ana kadi yake tayari mkononi, anaandika mfungaji, anamuonyesha mtu. Goli, wanatangulia Kagera. Bila shaka anampatia aliyefunga. Kagera Sugar wanatangulia dakika za mwanzoni mwanzoni. Kona ile iliyopigwa na Timothy Bolton Omwenga ikamaliziwa vizuri na Meshack yule. Onekana Meshack ndo aliumalizia kama nimemuona sawa sawa, ndio Meshack Abel Mwamita. Dickson Muhilu, Dickson anaitumbukiza ndani kule, kazuri. Nafasi nyingine tena kwa Kagera. Tayari filimbi imeshasikika. Line 1 kutoka Mbeya, Credo Mbuya anasema hata kujitanguliza moja, nawekwa chini. Hassan Mwaterema, kadi ya njano ikienda kwa Nixon Clement Kibabage kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana kwa Hassan Mwaterema. Alichelewa ile, akakuta mpira ulishatoka, anaitumbukiza chini chini kule, anaingia nao Kabaya, lakini anaondosha tena Kagera Sugar. Hassan Mwaterema nazidiwa ujanja ule akicheza nafasi ambayo alipata Charles Ilanfya yeye na goalkeeper baada ya mfuko kudondoka, lakini Ramadhani Chalamanda akakaa vyema. Fabet Baraka nakutana na Munda, ile pigwa ile anababatiza tena, bado Eriki ameonyanywa mkubwa sana ule. Kibabage, mwamuzi anasema ikionekana kulalamika. Bage yuko uwanjani hapa anafuatilia soka ya ushirika ya Moshi. Cheza na Mateo Amebadilisha upande huku kwa Kibabage, shambulizi zuri ile la KMC. Kibabage geuka nayo ndani ya box ile, bado Kibabage. Mwamuzi anamwambia hata faulu hapo hakuna. Tele Eric Mwijage anaiweka kwenye njia kule sasa. Anaonekana kuumia Andrew Vincent mwana wa Chikupe. Tupokeza kubwa ndani kule na kwa nyepesi kwa goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Dakika za kujidaidai hizi. Wanaenda mapumziko, kifua mbele, macho juu, mikono nyuma. Filimbi ya mwamuzi kutoka Ruvuma Thabit Maniamba ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Na mkabumu ndo hilo likianza kipindi hiki cha pili. Karibishe tena tumalizie dakika 45 zilizosalia. KMC dhidi ya Kagera Sugar. Naamini Pascal Kabombe ni tayari kukujuza kwa dakika zilizosalia. Omwenga rusha ndani kule, imemfikia Mwakitarema. Mwamuzi anasema hakuna chochote. Charles Martin alishajitengenezea ile, akijua pengine angepasiwa, lakini uimara pia Steven Dua. Miraji anaiweka kwenye njia kule kwa Nixon Kibabage, anaitumbukiza ndani kule Kibabage. Kauzuri anakamata Ramadhani Chalamanda, rais wa TFF Wallace Karia akiwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro. Pia kuna mabadiliko, Abdul Hilari anaingia, akiingia Charles, mchezo wa ile Charles Ilanfya anaingiza ndani ya chini chini ile, ndosha ile Steven Dua. Shikhalo. Oho, nafasi ile imewekwa na Yusufu Dunia. Nafasi ile namna gani Hassan Mwaterema. Bado Yusufu Dunia wanababatizana wenyewe Kagera. Peter Mwalyanzi anaingia nafasi ya Meshack Mwamita. Ilanfya apigwa chini chini kule, tupakiza kubwa kule. Analalamika Ramadhan Chalamanda kwamba sijamgusa. Walikuwa akipambana pambana pale, akatumia ujanja ule Sheva. Aweso anaichopu ndani kule, cheza na pango zuri Chalamanda. Anaingiza ndani kule kwenda nje. Aweso Ali Aweso anaweka kwenye njia kwa Kevin Kijiri. Kijiri anajitangulizia mwenyewe, anaitumbukiza chini chini kule, na kaa uzuri anakamata goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Ingiza cross wakati huu maridadi Kevin Kijiri, baada ya cross kadhaa kujikuta akizipigia nje. Sasa yakijadiliwa mawili matatu pale Kapama na Chikupe, Abdul Hilari akielekezwa jambo, pambane pambane. Hassan Mwaterema mwenzake kapita ameiweka, umecheza 1-2, imerudishwa ndani huko, nafasi ile kwa Mwalyanzi, yeye na Faruku Shikhalo. Mwalyanzi nini anaweka tena kwenye njia, nafasi ile Dickson Mhilu, lakini timing yake ilikuwa nzuri, alituliza ile Mwalyanzi alivyoona namna nafasi ya kupiga akaiweka kwenye njia, lakini hakuwa na target nzuri kijana Dickson Valentino Mhilu, mpira ukienda nje. Idi Kipagule anaitanguliza pembeni kule kwa Kibabage. Kibabage anatumbuliza kubwa huku ndani kwenda nje, goal kick. Kenny Ali wanapoteza Nasoro Kapama kwa mwamuzi, kadi ya njano inaenda kwake Abdul Hilari. Ndosha Mwalyanzi amecheza 1-2 sasa yeye na Mwalyanzi, arudishiwa tena Peter Samson Mwalyanzi anaweka kwenye njia huku kwa Hassan Mwaterema. Mwaterema vijana wa Kagera Sugar. Mwalyanzi alimwekea ile Mwaterema, yeye ashinde mwenyewe. Abdul Hilari Kabaye, Abdul Hilari, Kevin Kijiri, Hilari Kijiri, Kijiri anatumbukiza ndani kule chini chini, nyepesi ile kwa Chalamanda.
Panda mbele Dickson Mhilu anaitumbukiza kubwa ndani kule. Kaa uzuri Kevin Kijiri. Kamata goalkeeper Faruku Shikhalo, Dala Seseme na David Luhende wanakwenda kuingia. Seseme Ndosha Abdalla Mfuko Mwalianzi, tani nzuri sana ile anafanya, anazuiwa ile asiende mbele. Kadi ya njano ikienda kwa Kenny Ali Mwambungu, na walienda akamvaa mtu Abdul Hilari Kabunda Hassan. Mwamuzi anasema kuna faulu imetendeka, benchi zima likiwa limesimama. Abdul Hilari chonga kule, lakini anaondosha Abdalla Mfuko, captain Idi Kipagwile anaichapu ndani kule, Andrew Vincent offside. Vincent mjukuu wa Chikupe alikuwa tayari amekwisha kuotea. Dhahiri anaacha utoke ule, inapigwa ndefu ndani kule, cheza Ramadhan Chalamanda anakamata. Vuma Thabit Maniamba, ilipigwa cross ile, akaenda kadaka ule mpira akatulia nao kwa muda, lakini aliruka akaukamata akiwa amegongana na Andrew Vincent, akaanza kulalamika kwanza akiwa amekamatia mpira. Nyanyuke Baraza akiendelea kuzungumza na benchi lake. Ramadhani Chalamanda muda wote kabumbu linamalizika hili. Naam, alama tatu zikiondoka na Kagera Sugar. Filimbi ya mwamuzi Thabit Maniamba kutoka Ruvuma zikienda kwa vijana wa Kagera Sugar, wakati KMC mchezo wa pili mfululizo katika michezo yao ya nyumbani hii mfululizo wote wanaipoteza. Kevin Kijiri akiwa ametulia. Kati sisi kimalizika, mimi ni Pasco Kabombe kwa niaba mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports.